Lakini pia tumezungumza na baadhi ya watu ambao wanafanya biashara hapa Nelson Mandela. Kama ambavyo tunafahamu, tulizungumza na tunaendelea kuzungumza, Aesh Cup ni mtoko wa familia, lakini pia watu wanachukulia kama fursa. Niko na mzee wangu hapa, tunaenda kufahamu machache kutoka kwangu. Kutoka kwanza kama mfanyabiashara, kwa kuja kufanya biashara humu na watu hapo, idadi ya watu hapo ni wengi sana. Kwako umejisikiaje?
Nimesikia faraja. Kwanza ningepika hata masanduku matatu ya sambusa haya ningeuza. Nimesikia faraja sana. Ingekuwa inatokea mara mbili mara tatu hivi, mbona tungetoboa? Kabisa.
Ulikuwa na sambusa ngapi leo?
Nilikuwa na sambusa 200.
Umeuza ngapi?
Nimeuza na maana zimebaki hapa 20 hizi.
Oh, umeuza sambusa nyingine zote ambazo zimesalia kama 180.
Zote zimeuzwa. Ndio. Ingekuwa inatokea mara mbili mara tatu, ingekuwa burudani. Mbona tungetoboa? Itakiwa iendelee hivi hivi. Kabisa tutatoka watu.
Mdhamini wa hii michuano anaitwa Aeshi ambaye ni mbunge wa jimbo la Sumbawanga, ndiye ambaye anahakikisha kwamba hao watu wote wanaingia humu uwanjani. Tuambie kama mfanyabiashara una lipi la kumwambia mbunge Aeshi Hilaly?
Naomba komae. Tutatoka na sisi mkoa wetu, maana ulikuwa umelala sana kimichezo. Tutatoka tukomae hivi hivi, tutamunga mkono akomae na yeye.
Maana anavyoweka michuano kama hii, nyinyi wafanyabiashara kwanza mnapata nini?
Tunanufaika sana. Tunanufaika sana sana. Akiweka mara mbili mara tatu, tunanufaika sana sana sana. Sasa imeshaanza hivi, tukomae, akomae na yeye mwenyewe kukaza. Kabisa kabisa.
Shukrani sana bwana. Huyu ni mzee wetu anauza biashara. Biashara yake ni sambusa. Umeona deli lake hili zilikuwa 200? Zilikuwa 200 lakini ameuza zimebaki sambusa 20. Na hapa tujue tu kwamba ni kipindi cha kwanza kwenye mchezo wa fainali. Umefika saa ngapi?
Nimefika saa 9 kasoro hivi.
Yaani umefika saa 9 una sambusa 200. Wakati huu ni karibu saa 11 una sambusa 20.
Ndio. Ndio.
Mbona unajilaumu kupika deli moja?
Najilaumu ningepika hata matatu. Mara nyingine ningemaliza.
Basi tukushukuru sana.
Asante sana. Asante.
Hii ni radio yetu, asikwambie mtu.